Kwenye kufanya mawasiliano, kumbuka siku zote kufanya mawasiliano ni ujuzi ambao unaambatana na ufahamu juu ya namna gani unafanya mawasiliano. Na mtu mmoja mpaka mwingine huwa wanatumia njia mbalimbali kufanya mawasiliano. Sasa kitaalamu tunasema kuna njia nne kuu ambazo watu wanazitumia kufanya mawasiliano, na ni muhimu sana wewe kujua wakati gani unatumia njia gani au mtu gani anatumia njia gani ili uweze kukabiliana naye. Hii inawezekana ikawa katika eneo lako la ofisi. Kwa mfano, inawezekana bosi wako anatumia moja ya hii njia ambayo nitaitumia nitakuelezea za mawasiliano, au pengine wafanyakazi wenzako pia, au pengine hata kwenye familia, pengine mwenzi wako au kwenye wateja wako pia, kuna namna fulani wanatumia mawasiliano yao, na wewe unatakiwa uyajue na ujue namna gani ya kukabiliana nayo. Kwa kitaalamu tunasema kuna aina nne kama ambavyo unaweza kuona hapa ambazo zinatumika kwenye namna ya mawasiliano. Aina ya kwanza tunaita dominant, ambayo nitaelezea kwa undani, lakini ni ile hali ambayo mtu anakuwa anataka kumiliki, eh? Na nyingine tunaita influence au mshawishi, na nyingine tunaita consciousness, au tunasema mtu ambaye anajitambua, mtu ambaye hataki kuingiliwa ingiliwa sana, na mwingine tunasema mtu ambaye ni state, mtu ambaye tunasema ana utulivu, ana haraka katika maisha pia. Sasa upande huu wa kushoto tunasema watu hao huwa wanakuwa ni watu ambao wana focus sana, wanazingatia sana kufanya zaidi. Wao wanachotaka ni kuona kitu kinafanyika, tunasema wako action oriented au task oriented. Na upande huu tunasema hawa ni watu ambao ni people oriented. Kwa hawa tunasema ni watu people oriented, wanajali sana hisia za watu. Kwa aina ya kwanza tunasema ni dominant style. Dominant style ni watu ambao wako decisive, watu ambao wana maamuzi, wanazingatia maamuzi yao. Hawa ni watu ambao wakiamua kitu huwezi kuwatoa kirahisi. Wana misimamo fulani ambayo wakati mwingine inawezekana ikaonekana kama imepindukia fulani hivi, kwamba wakishaamua kitu chao wao ni kitu chao tu. Lakini tunasema ni watu ambao wako competitive, wanapenda sana mashindano. Wakiwa wanawasiliana, yani wanataka wao kuonekana wameshinda. Ukiona kwenye meeting, uko kwenye nao kwenye kikao fulani, hawataki kuonekana point yao imekataliwa. Ukitaka wachukize, uonekane point yao imekataliwa. Wanataka wao point yao ndio izingatiwe kwenye kile wanachokifanya. Kwa hiyo unaweza ukawa na mtu wa hivi, uko naye pia ofisini au uko naye pia shuleni au uko naye pia sehemu mbalimbali. Hata bosi wako anaweza akawa yuko namna hiyo. Lakini pia tunasema wako task oriented. Huwa hawajali wewe kama umeumia au hujaumia. Huwa hawajali hisia zako. Wao wanachotaka ni kuona kazi imefanyika. Wao watasema tu hapa nataka tuone kitu fulani kimetokea. Hata jali utafanyeje, hata jali kama kuna changamoto, hata jali kama pia unaumia au hauna resources za kufanya hivyo. Lakini watu wa pili tunasema ni wa influencer, ambao tunasema ni watu wenye ushawishi. Hawa tunasema ni watu ambao wanapenda sana urafiki. Ni watu ambao wanaamini katika ushawishi. Wanaamini wao kukubaliwa sio kwa sababu ya nguvu yao au mamlaka yao. Hawa dominant wanapenda kutumia mamlaka yao, wanapenda kutumia nafasi yao, wanapenda kutumia nguvu yao. Lakini hawa wanapenda kutumia ushawishi. Kwa hiyo wanataka wao ukubaliane nao kwa namna ya ushawishi wao. Kwa hata kama umekubali kitu, wakikuona kama hujakubali vizuri, watakwambia haujanielewa vizuri, ngoja nijaribu kukuelekeza vizuri. Wanataka wakushawishi, lakini ni watu ambao wachangamfu sana. Ni watu ambao kila wakati wanaonekana wako hai hai sana. Tunasema wako enthusiastic. Ni watu ambao wako hai hai, wanataka kufanikiwa kwenye maisha, wanataka wao si watu ambao wanakuwa na huzuni mara nyingi, ni watu ambao wanajali sana watu wengine, wanazingatia sana pia kuinteract au kuchangamana na watu wengine. Aina ya tatu tunasema ni watu ambao tunawaita consciousness, au style nyingine ya kuwasilisha, wanawasilisha kama conscious. Hawa ni watu ambao wako systematic. Kwa wakianza kukueleza kitu, wakianza kuwasiliana na wewe, wanataka wawe very systematic. Wanaenda hatua kwa hatua. Kwa ukianza kueleza kitu, wana maswali mengi pia watu wa namna hii. Huwaga kila wakati wanasema, tulia kwanza. Mbona unaenda haraka haraka? Ikaweje? Yeah, wanataka ni watu ambao wanataka vitu vielezwe kwa utaratibu. Sio tu unaharakia kuelezea conclusion kabla hujaanza mwanzo. Kwa ukiwasiliana nao unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu mara nyingi wana sifa pia ya kuinterrupt unapokuwa unaongea. Lakini wako logical, wanataka kujua sababu fulani, kwa nini kitu hiki kiko hivi, kwa nini jambo hili liko hivi. Wanataka kuelewa logic behind ya kitu kinafanyika. Lakini sifa yao nyingine tunasema ni watu ambao wanapenda kuelewa michakato, wako process oriented. Kwa wanataka kujua baada hapo ikaweje, ilivyotoka hapo ikaweje. Ni watu ambao wanataka kuona mchakato unapoanza mpaka unapofika. Kwa hiyo unapowasiliana nao, iko ndio kitu ambacho wanakivalue zaidi kwenye maisha yao. Kwa pia hawa pia si watu ambao wanajali sana mahusiano, ni watu ambao wanajali sana mchakato utafanyikaje. Kwa hata ukiwapa taarifa watauliza, ukiwaambia bwana kesho tuna kikao, wataanza kuuliza process. Inakuwaje hicho kikao, kitakuwaje? Kitaanza saa ngapi? Kitaisha saa ngapi? Kutakuwa na chakula, kutakuwa, wanapenda zile vitu vingi wapate zile details. Na aina ya mwisho tunawaita ni state. State sifa ya kwanza tunasema kwanza ni watu ambao wana ushirikiano, ni cooperative. Lakini sifa nyingine ni watu ambao wako relaxed, hawana haraka watu. Pia wako wavumilivu sana. Ni watu ambao wanaweza wakahold hisia zao. Unaweza ukawaumiza lakini wasiseme mapema, wakavumilia kidogo, lakini wako tayari pia kumpa mwingine nafasi kabla yao. Na pia ni watu ambao ni marafiki kwa watu wengine. Kuna watu ambao mara nyingi wako reserved, mara nyingi ambao wanatulia. Kwa hata mahusiano yao pia ni machache, wanaongea maneno machache lakini yenye nguvu. Akiongea kuna wale watu ambao wanasema aisee, jamaa leo kaongea. Kwa nini? Kwa sababu sio muongeaji sana, anaficha. Kwa hiyo wewe lazima ujijue katika aina yako ya mawasiliano, Uko upande gani hasa? Pengine uko kwenye task oriented, wewe ni mtu ambaye unajali tu kazi au jali mahusiano na watu, au pengine uko kwenye extreme nyingine ya kujali mahusiano na watu. Nia ya kujifunza ni kuhakikisha kwamba kwanza unajijua wewe mwenyewe, lakini pia unajua mtu anapowasiliana anawasiliana kwa njia gani kwa wakati ambao unawasiliana naye. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila mtu duniani ana moja kati ya hizi ambazo ndio ya nguvu zaidi. Kwa hiyo ana moja kati ya hizi ambazo ni ya nguvu zaidi. Kwa hiyo unachotakiwa kuzingatia ni kwamba jaribu kubalance pia hizi zingine, lakini pia jaribu kuwasoma wengine ujue wanatumia staili gani zaidi kuwasiliana. Kama nilivyotangulia kusema, njia hizi zinaweza kutumika katika maeneo mbalimbali. Haimaanishi kwamba ukiwa unatumia dominant basi utumie siku hizo zote. Hapana. Kwa mfano mtu akiwa dominant afu akiwa kwenye mahusiano anatakiwa uwe influencer kidogo. Huwezi ukaenda kupropose ukiwa unatumia dominant. Lazima uwe influencer, ujaribu kushawishi, ujaribu kutengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ukiwa dominant unasema mimi ndo nilivyo bana. A, hamna kitu kama hiko. Hizi ni style. Kwa hiyo unatakiwa ujue namna gani ipi unaitumia wapi. Je, wewe unajua style yako ya kuwasiliana? Hebu niandikie hapo chini nijue na wewe ni style gani, ili nione namna navyoweza kusaidia zaidi. Comment na mimi nitakufuatilia. See you at the top.